Tatizo mahali linataka kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania ambayo hakuna mtu wa kuliongelea isipokuwa mtu wa kweli wa Mungu. Kuna mtu mwingine wa kuliongelea isipokuwa mtu wa kweli ya Mungu. Na kwa nini watu wanaogopa kuongea? Naogopa kuuliwa. Wanasema wanaogopa nini? Kufa. Mimi sifi. Sifi. Nataka ujue, unaniangalia, sifi. Ile silaha utakayoiandaa, ama ni risasi, ama ni nondo, ama ni sumu, ama ni ujambazi, ama ni utekaji, ama ni skendo, ama ni chochote, ile silaha utakayoiandaa ya kuniua, kabla haijaniua ulishakufa wewe. Ulishakufa wewe. Kwa sababu jiulize, Tanzania kuna majasiri wangapi wa kusema haya? Mjasiri mmoja kwa neema ya Mungu ambaye ni hazina ya nchi. Sasa ukamuue yule, ninapitisha sheria. Hebu sema napitisha sheria. Sema upanga wowote utakaokuja kinyume utamuua kwanza aliyeubeba. Silaha yoyote itammaliza kwanza aliyeibeba, kwa jina la Yesu. Na watu wote watajua na watu wote watamuona. Tumemaliza biashara.
Bana, hayo ni maneno ambayo alishia kuyazungumza Askofu Gwajima akiwa kanisani juu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea au yatatokea katika nchi ya Tanzania. Lakini of course alifahamu na akajua kabisa kuna watu ambao wanataka kama kumwinda hivi. Akasema kwamba yeye hatakufa leo wala kesho. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine wameplani kumuua aidha kwa sumu au kwa kutumia silaha au kwa kutumia chochote kile, kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna kipindi fulani Gwajima alikuwa na kesi fulani hivi ambayo ilikuwa inamuhusu kuhusiana pia na masuala mbalimbali, akapewa maiki, mwisho wa siku akasema abadilishwe maiki. Lakini pia kuna siku nyingine pia kwenye kesi hiyo hiyo akaja akasema akawekewa kiti fresh, akasema kwamba yeye hatokalia kiti, lakini yeye atasimama, na akisimama atakuwa comfortable zaidi kuweza kujibu maswali yale ambayo alikuwa anaulizwa. Mwisho wa siku wengi wakawa wanamfananisha na jasusi la mbinguni, kama yeye mwenyewe anavyozungumzaga kwamba yeye ni jasusi la mbinguni. So unaweza ukaona pia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea nchini. Kwa hiyo wakati huo ukiwa na wasiwasi kwamba maisha ya Gwajima yako vipi, labda atauawa, kuhusiana pia na masuala ambayo yanaendelea nchini au iko vipi, unaweza ukajionea bana, yeye ni mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mtu ambaye kila kukicha huwa haogopi kuzungumza kile ambacho kinaendelea nchini katika taifa lake la Tanzania. So unaweza kuona pia hali iko vipi. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea nchini Tanzania kuhusiana pia na masuala ya siasa, huku tukiwa tumesalia na siku kama 37 hivi kufikia uchaguzi? Je, nini ambacho kitaenda kujiri katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 mwezi Oktoba pale tarehe 29? Niachie maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.